Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi nione watu wa Emurua Dikiir. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Si ni leo? Bas, mimi nimefurahi sana kufika leo hapa Emurua Dikiir. Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa Narok County tangu jana kwa maneno ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii ya Emurua Dikiir. Si namna hiyo? We soja, wachana na hawa wananchi bwana, wachana na hawa wananchi, hawa wananchi wako sawa. Sijui kama naelewana. Si ndio? Otinye ng'alek kweke? Kama obwone tuyet, kepangan ng'alekab bandab tai, ochobotini, bas. Mimi kwanza nataka niseme asante sana. Nyinyi watu wa Emurua Dikiir ni watu wazuri. Mimi nataka nishukuru nyinyi kwa heshima yenu. Mlinipatia mjumbe wa UDA. Mimi nasema asante sana. Si ndio? Na mimi nashukuru hawa vijana. Huyu mheshimiwa Dollar Line, mimi nasema asante sana wewe kwa kupata nafasi ya kuongoza hawa watu wa Emurua Dikiir. Hata yule kijana mlishindana na yeye, huyu Blue, mimi namshukuru pia huyu kijana kwa sababu baada ya mashindano ya nomination ya UDA hakuenda kumangamanga mahali ingine, alisema atangojea. Si namna hiyo? Lakini mimi sasa nataka niseme hivi, kwa sababu uchaguzi iko nyuma yetu, mimi nataka watu wa Emurua Dikiir waungane, wawe kitu kimoja, washirikiane, ndio mambo ya maendeleo iweze kutembea kwa haraka. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza viongozi wetu wote hapa, kila kiongozi, usiwe kiongozi ya kugawanya wananchi. Kirokta nikakona biikab koroni, kandoinatet nikakona biikab koroni murechu, okas ak okas komie. Matkoik inye netumdoi korotikab lagokab koroni. Matkoik inye nepongoni boriet asikobirgei lagokab koroni. Matoboisie kirokto neitinye iumisane notupche. Moboisie kirokto notinye umisane chorwet anan ko tupchet anan ko chepkametit nebo koroni. Ameche obeku biik chebo kibagenge. Omete mameche kotakas kele mi chemarget koroni. Ameche biikab koroni otuiyo eku agenge. Kamwa biikab Kalenjin kole kibagenge ko nee? Kale kibagenge ko nee? Ak yekibesio kou nee? Komakibetos ii? Ko kosomok biikab koroni. Amoyan kandoindet age tugul netokolen ongebesie. Amoyan kandoindet age tugul nelen ibiwir nebo ng'wong ibire nyundoit. Kot ko mutai kakotumdagei korotikab koroni, ako nekatumdoi korotikab koroni ko chetupcho. Okase? Okasa kokasa komie. Ane ne a kandoindetab Kenya eng rani. Ongen kunoto? Komameche ngapangani Kenya atuitosi Kenya kopcheakse biikab kang kole kurgat. Ameche kandoichu tugul. Inye Dollar Line kakekonin kelechin iku kiongozi nebo koroni. Ium bichu koek agenge. Irach bichu koba eta agenge. Pangan bichu asikobit maendeleo nebo koroni. Achobot apanganak biikab koroni kot kotok Emurua Dikiir akotok Narok County eng ng'alekab boisionik. Okase? Ndio mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hii soko mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Emurua Dikiir ya kwamba wakati ninapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Kenya na sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo mimi nimekuja hapa, hii soko iko tayari, na mimi nataka ni hand over hii soko ndio wafanyabiashara wa hapa waanze kufanyia biashara hii soko kuanzia next week. Nyinyi wafanyabiashara mko tayari? Mimi nasema hivi, saa ile wafanyabiashara ambao wanafanya barabara huko, wanafanya sehemu mbalimbali, sasa mko na mahali pazuri pa kufanya biashara yenu. Na mimi nimesema ya kwamba wale wafanyabiashara wanakuja kuingia hapa ndani, mimi nitawaongezea pesa ya stock. Si ndio? Chito nekocham kotinye 2,000 olo kole che oldoe nyanya eng yo ak ne ak ne ak ne, komakai atesyi anan ne? Ko nikooldoi ngwek eng yo matesyi. Kwa hivyo wewe Tola Line, wewe Ntutu, pangeni watu wa kuingia hapa ndani. Watu ambao wataingia hapa nitawapatia shilingi milioni 3 ya kuongeza stock ya wale wananchi wanaingia hapa ndani kufanya biashara. Tuko pamoja jameni?
Tuko pamoja? Vile vile nimeenda kufanya inspection ya ile soko ya pale Mamboleo. Na hiyo soko pia itakuwa tayari in the next month. Imefika hapo kidogo, imebaki mahali kidogo. Mwezi ujao mimi nitatumana hiyo soko ifunguliwe na nitatumana pia milioni 3 ya hiyo wafanyabiashara wa hiyo soko iendelee. Tuko na soko ingine tunajenga pale Njibiship. Si namna hiyo? Na zile zingine ambazo mimi nitakubaliana na huyu mbunge wenu na huyu gavana wenu. Mimi nataka wakati tunajenga soko Kenya hii, hii Narok County, tunajenga kwa sasa soko 17 in Narok County. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka hiyo soko zote zijengwe zikamilike kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila mfanyabiashara anafanya kazi katika soko mzuri. Si mimi nilikubaliana na nyinyi nitainua kina mama watoke pale kwa mavumbi, watoke kule kwa mvua, waingie kwa soko hii. Hata hii soko iko ghorofa kule juu, iko bottom up kuliko hii. Si ile bottom up tulisema ndio hii? Wamama watoke kwa vumbi waingie kwa soko yenye iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na ICT hub, iko na cold room, iko na storage. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee namna hiyo? Leo vile vile mimi nimefika hapa tangu jana. Jana nilianzisha mpango mkubwa wa kuunganisha stima kwa watu wa Narok County. Serikali ya Kenya tumetoa 2.8 billion kuunganisha manyumba ya wananchi wa hapa Narok 15,000 mpya tuwaunganishie kwa stima. Nyinyi watu wa Emurua Dikiir mjipange, kwa sababu tutasambaza hiyo stima. Hawa wabunge wenu, hawa viongozi wenu watatuambia ni kijiji gani ambayo haijapata stima, ni kona gani ambayo haijafanya stima, ndio tuhakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tumekubaliana? Leo vile vile nimekuja hapa, naenda kuanzisha barabara yenu ya Mogondo hapa. Hiyo barabara ambayo itaenda mpaka Soit ng'ambo ile. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara tumewapatia pesa, na sio hiyo barabara peke yake. Tunajenga barabara kilomita 280 hapa Narok County, kwa sababu nilisema ile siasa ya zamani ya ubaguzi, sehemu nyingine inajengwa, sehemu nyingine inawachwa nyuma, hiyo siasa tutawachana naye. Tunataka kujenga kila sehemu ya Kenya na Kenya iweze kusonga mbele. Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa. Jana nilianza barabara ya huko Enengetia, nikaenda kwa barabara ya kule mahali Lolonga, ikienda sehemu hiyo ingine, na leo mimi nimekujia hii barabara ya kutoka Mogondo hapa kwenda Esoit. Tuendelee ama tuendelee? Hii barabara ambayo nilikuja kuanzisha pale wakati nilikuwa deputy president, nilikuja hapa kwa hii barabara yenu. Hiyo barabara nilitengeneza, lakini sasa hiyo barabara imeharibika. Si namna hiyo? Magogo kin kumararia barabarani anane. Unaona? Kile kokolia. Sasa ameche kokasa. Ongen ole barabara no ko kiayat kinye kotokoa deputy president. Korani koma mwenyewe anane. Mauna sasa hiyo barabara mimi nataka msikie vizuri. Hiyo barabara mumesikia kuna barabara kubwa mimi najenga kutoka Nairobi mpaka Nakuru, si namna hiyo? Sasa nimesema ikifika hapo Nakuru iingie mali inaitwa Salga. Alafu ikuje Imbomos pale, ikuje mpaka Chebole hapo, ikuje kutoka Chebole iingie hapa Emurua Dikiir. Itoke hapa Emurua Dikiir ipande ng'ambo hii Shartuka, Kilgoris, iende Nosain mpaka ifike Migori. Hiyo barabara mimi nakuja kuanzisha mwezi wa 10 mwisho, kwa sababu ni kokikatege milioni 25 en kilomita 1 amu kiawendi Kesumet. Rani ko nenyu emet atekwok barabaret nebo milioni 150 kilomita 1. Kawakase? Kawakase? Nekitechei nematun keteche kokeny. Level 4. Sasa hii ngokoso ang'olole barabaret kochokcho ochokcho alecho ng'o atinye safari awendi ano ako kanyo. Pole pole wewe. Ana ne? Sasa ngotomo ngokanya korok atetwok boisionik ana ne? So hiyo barabara mimi nimemwambia Bwana Davis Chirchir, hiyo barabara sasa tutajenga upya. Kolen kolecho age nginye kebir kiraka, alechi mamache kibiraka. Ongenye ketech barabaret ne lel. Ana une? Aketech kotekak.
Ongen ole emoni ko menet. Emoni ngoet ropta kokwong'okse barabaret, maunoto? Ko noton ameche ketech kotekak ketech barabaret nebo kimataifa eng yu sikonamgei ak nin wendi emet. Ako barabara noto no koteche ngokere achutune Salgaa kot koit Emurua Dikiir ko okwek chekacheng'ok amu kiotebe yemeche kotaban, amameche kototebe ye taban, ameche ngomi yu omi kwen amu otinye boisionik ak otinye barabaret neimuchi kotoretok akomandak koibwok boisionik, koibwok mung'aret akotesak sotestai. Kakekoshine Emurua Dikiir, mnanielewa? Tuendelee na hiyo kazi. Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu tuko na KMTC hapa. Hiyo KMTC wakati mliniuliza, nimeenda pale nimewaletea milioni 230 kujenga hostels ya KMTC hapa. Mimi nataka hii Emurua Dikiir iwe ni mahali moja ambayo tunatoa wauguzi, nurses, clinical officers, pharmacists na wale wengine wote. Tayari pale mko na wanafunzi, na mimi nimekubali vile vile kuongeza madarasa ingine 16 katika hiyo KMTC yenu. Na hiyo kazi mimi nataka ianze next week, ndio tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Emurua Dikiir na Narok iko hapo katikati ikisonga mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya university yenu hapa. Nyinyi mliniambia ya kwamba mnataka tujenge university. Ni kweli ama si kweli? Na Waswahili wakasema ahadi ni nini? Si ni deni? Leo mimi nimekuja na deni yenu ya university. Bilioni 1.2 tumeleta pesa hapa na contractor amefika, tunajenga hiyo university. Tunajenga madarasa ya masomo, tunajenga hostels ya watoto wenu, tunajenga library na iko hapo tayari. Mimi naenda kuanzisha leo kwa sababu njia ya kubadilisha hii Emurua Dikiir na Narok ni kuhakikisha kwamba kuna miradi na mipango ya maendeleo ndio Emurua Dikiir iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnataka tuendelee na maendeleo? Tupange hiyo kazi yote. Mko tayari nyinyi watu wa hapa Emurua Dikiir? Ananole ne biikab koroni. Kakikoshine? Kakikoshine? Tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Emurua Dikiir mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Emurua Dikiir, nione tutam, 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 tutam. Nyinyi ni watu wa tutam. Wale wengine wako mangamanga hapa wataona vumbi mbaya sana. Na nyinyi msijali, wale mimi nitawashughulikia. Tunaelewana? Nyinyi kazi yenu ni kupanga mambo ya maendeleo hapa. Mimi kazi yenu ni kupanga, kazi yangu mimi nitawapangia mambo ya maendeleo. Siasa ni mwaka ujao na hatujaanza siasa, si namna hiyo? Si siasa sisi ndio mafundi. Si tunajua vile ya kufanya ama namna gani? Tos temena kopangan siasa biikab Emurua Dikiir. Temena kopangane? Tuko pamoja? Mnasema tupangane? Serikali ni UDA ama ni gani? Hebu nione UDA hapa, nione UDA, UDA, UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Tuli. Sawa sawa. Tumekubaliana? Sikizeni my friends. Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine ambao wanajaribu kushindana na sisi. Nyinyi tafuteni ajenda bwana. Ati wanasema kazi yao ni kuimba slogan one term. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa one term na slogan yenu. Mtakwama na kuchelewa hapo kwa slogan. Wananchi wanataka kujua sera ni gani, wanataka kujua ajenda ni gani, wanataka kujua mpango ni gani, wanataka kujua maono ni gani. Wacheni kutubeba ufala ati mambo ya slogan inaweza kubadilisha nchi. Nchi haiwezi kubadilishwa. Semeni hii soko tumejenga yenu ni gani? Barabara tumejenga yenu ni gani? Stima tumewakisha yenu ni gani? SHA tuko naye yenu ni gani? Affordable housing tuko nayo yenu ni gani? Walimu tumeajiri yenu ni gani? Ama namna gani? Si ndio? Nyinyi wananchi, mimi nataka niwaulize. Si nyinyi ndio mnapanga viongozi? Si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, governor, senator, si rais nyinyi ndio mnachagua? Saa ile mnachagua viongozi, unachagua kwa sura yake ama kwa kazi amefanya? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama maneno? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama kabila?
Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Kwa hivyo hawa watu wakuja na track record. Hata mimi kabla sijachaguliwa kama rais nilikuwa na track record. Nilikuwa nimebadilisha elimu, nilikuwa nimebadilisha kilimo, nilikuwa na track record ya mahali mimi nilikuwa mbunge. Hawa watu hata mahali wamekuwa senator ama mbunge hawana track record. Saa hii wanatuambia slogan ndio wanatuletea. Sisi tunawaambia wacheni kutubeba ufala, my friend. Hawa wananchi wa Kenya wako na akili, wanajua nani wa kuchagua, nani yako na agenda, nani yako na track record, nani yako na maono. Na hawa wananchi mwezi wa 8 mwaka ujao watapanga viongozi wao. Nyinyi watu wa Emurua Dikiir tunaelewana? Kakekoshine? Kibendi kutinake? Amache asomok kit agenge. Maunoto? Ang'ololi eng yu ko kandoindetab emetab Kenya. Ang'ololi kutitab chego. Ako kale amache ang'ololwok kutitab chego. Biikab Emurua Dikiir. Okasa. Mamache chemarget. Mamache boriet. Mobir lagok. Maumisan chepyosok. Kasomok murechu. Kirokto no itinye oweke tuga. Mobirekei. Okase? Kasomok kandoik chepkoroni. Kikopchea koroni kenyisiek chechang. Kakoit betut nekituitos koroni. Kakoit betut neeku kibagenge koroni. Kamwa Kalenjin kole makirise beek koba beek mutai. Okwek cheomi yu ko biik chemaochang. O emenin. Maunoto? Ko ngototesyi chemarget ng'alek chebo meng'otet notinye eng yu kokonu kisirani. Kasomok okas murechu. Okas biikab koroni. Boisiekab koroni ong'ololchi murechu. Mamache akas kele kakiwir chi eng yo kot kotumdagei korotik. Mamache amakas kele kabesio chu ak chun kot ko mutai oumisankei. Kakere chito nekami yun nekokinap metit amu kikibir. Hiyo maneno lazima ikome. Na kiongozi yeyote ambaye ataendesha vita, atapanga vijana wa kupigana, huyo viongozi mimi nitakutana na yeye. Muniambie vizuri. Akogera komie. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia nyinyi, mimi nasema kiongozi yeyote ambaye anapanga vijana wapigane, kiongozi yeyote ambaye anapanga vita kati ya wananchi wa Kenya, huyo kiongozi hapaswi kuchaguliwa mahali popote. Na tutahakikisha kwamba kama wewe ni kiongozi, uza sera yako, uza mpango yako. Hawa wananchi wako na akili, watachagua sera mzuri kutoka sera mbaya. Lakini vita haiwezi kutuokoa, vita haiwezi kutusaidia. Kwa sababu biikab koroni kakikoshine nguma okas komie. Okas kamwa ale ii mameche biikab Emurua Dikiir kotokobesio. Ameche obe kutinak. Ami yu rani kwa president nebo Kenya ii opcheake amune ak ami yamo kit nocheng'e. Maunoto abongoni kot koyam mami sikele kang'et chu ko mabit chun. Amache asomok kunoto no. Kakekoshine? Hiyo tinye ng'alek. So kakekoshine kuno. Kwa hivyo, kwa sababu bado tuko na shughuli ingine na mimi nimefurahi kufika hapa. Kwa hivyo tumekubaliana ni two term ama si two term? O level 4. Nguma jiliji ngoroni. Oye ngome nekisise. Eh? Hii level 4. Si ndio? Sio level 4 iko tayari? Makiketeje? Mauna to? Sasa inatakana iwekwe equipment. Mimi namwambia nimeongea tayari na gavana wenu. Wapi gavana? Nimeongea tayari na gavana wenu. Huyu gavana nimekubaliana na yeye. Hii mwezi wa 9 hiyo hospitali tunakuja kufungua hiyo hospitali yenu. Yeye ataweka equipment ile anaweza. Ile imemshinda, mimi nitaweka equipment hapo. Ili hospitali yenu next mwezi wa 9 hiyo hospitali ifunguliwe, wananchi wapate matibabu hapo, muweze kusafiri kwenda mbali na mko na hospitali hapa iko tayari. Tuendelee ama tuendelee? Makararan keyat arawani nyone, arawani nyone kang'et kenyit agenge, kang'et ina wikit agenge. Maunoto? Ma wikit nobo komasa nyekeyotwok hospitalit. Ko ang'ololchin Patrick ini alechi nyekeng'etin nyekeyat sipitalit. Maunoto? Kale kimi tugun chekikang'et kidogo kidogo koketar. So ongeyat sipitali asikoribok biikab koroni. Kakekoshine? Tuko pamoja? Tuko pamoja Emurua Dikiir? Kwa hivyo ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Wacha nichukue nafasi hii niite Dollar Line. We Dollar Line, sema jambo hapo. Mbunge wa hapa.
Harambee! Basi Mheshimiwa Rais, karibu hapa Emurua Dikiir. Betut nebo raini ko betut neo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu kabisa Emurua Dikiir. Kikakimwa okinye okiasom akondeon ng'echeret ak amwa ale biikab Emurua Dikiir awamdosi koik agenge. Mheshimiwa Rais, toreton ayome bichu koik agenge. Makemoe siasa chebo chemarket. Itagat Mheshimiwa Rais. Kakemwa kongoi en kasit nekeibu konyo ireu. Kakemwa kongoi en ESP market. Kakemwa kongoi en barabara. Kakisomin Mheshimiwa Rais amun kimi koroni en ng'alechu bo level 4 kaitoretech amun kaimwa ile itoretech ichopwech equipment en level 4. Kongoi Mheshimiwa Rais. Amache amwa kora amun kakeyobu ESP market nebo Mamboleo. Kangemi Mamboleo Mheshimiwa Rais ko kitinye soko neo en yon kabisa. Neole amitwogik chebo emoni tugul ak kialda twa en yon ak kela koba Nairobi. Kasomin Mheshimiwa Rais ale kong'eten Mamboleo akwo Marti akwo komosin bo Beria nibo Mulot. Kakisomin oranoton amun wach sikituyen ak biikab Narok County. Mheshimiwa Rais, kongoi Mheshimiwa Rais, itagat kila ak kila. Oborun tutam chama Mheshimiwa Rais.
Gavana, Mheshimiwa Gavana ako wapi?
Watu wa Emurua Dikiir hamjambo?
Nataka ngoja, acha gavana aongee kwanza.
Watu wa Emurua Dikiir hamjambo? Harambee! Harambee! Your Excellency, nataka nikushukuru sana kwa kufika hapa. Umekuwa hapa siku mbili na tunakushukuru kwa sababu ya ile maendeleo. Nataka nikuhakikishie hii hospitali imekaa sana, lakini kama vile umesema utanisaidia ili tuweze kuweka equipment na personnel ili tuweze kufungua within 2 weeks. Jambo la pili ni kwamba tunataka kuwashukuru watu wa Emurua Dikiir. Watu wa Emurua Dikiir tunawapenda sana, na mnaona leo wageni wamekuja, na tunataka kukaribisha wageni wote. Hatutaki fujo, tunataka watu waendelee vizuri. Harambee! Harambee! Asanti.
Haya, Mheshimiwa Tongoyo, 1 minute.
Emurua Dikiir hoye! Emurua Dikiir hoye! Emurua Dikiir hoye! Emurua Dikiir hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Karibu Emurua Dikiir. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais tangu jana akizindua maendeleo hapa kote mahali ya Narok. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko hapa market, mimi nasikia umesema kuendeleza mambo ya kina mama ambayo tayari umejengea soko ya model. Nasikia amempatia wakina mama milioni 3 ya kufanya stock. Mimi kama mwanafunzi wake nasindikisha Mheshimiwa Rais na milioni 1 ya kuweka stock ya kina mama hapa ili tuinue maisha ya kina mama wetu. Kwa hivyo mtatuma Mheshimiwa Dola, ukichukua ya rais chukua milioni 1 yangu. Sawa sawa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, unajua ulinipatia majukumu. Nilikuja hapa tukua na Aaron Cheruiyot a few months ago. Wakasema watu wa hapa walikuwa wanaenda Kilgoris kuchukua cheti ya birth certificate ya kina mama. Nikiwa chairman wako uliniamurisha tumeleta civil registration hapa Emurua Dikiir, wamama wanachukua birth certificate hapa hapa Emurua Dikiir. Lakini Mheshimiwa Rais, mambo ya ofisi ya title deed bado hii watu wa Dikirr wanaenda huko Kilgoris, hawana ofisi hapo Dikirr. Tunaomba ulete ofisi ya title deed tufungue hapa Emurua Dikiir. Sawa sawa. Emurua Dikiir tuko hoye! Emurua Dikiir tuko hoye! Emurua Dikiir forward! Forward! Mungu awabariki sana.
Haya, Mama Tongei. Mama Tongei.
Harambee! Harambee! Ngoro tutam, ngoro tutam, ngoro tutam, tutam, tutam. Agi bikyok. Kochobok komie.
Tesetai komie, kibendi tai. Your Excellency, kimoche kesom kabisa kele utusamee chekoyok echek komakimoche ng'alek cheu cho ku kandoik chebo yu kitesetai ak kele bichu koek agenge siketou banda nekibendi tai ku ki agenge, Your Excellency. So makimaken kiy, kichobe ng'alek cho akoi kobek. Maunoto biikchok ii? Ngoro tutam, ngoro tutam. Your Excellency, tunataka kushukuru kwa sababu leo umekuja Emurua Dikiir kufanya maendeleo, ndio hao wakina mama wetu watapata soko mzuri sana, wakina mama watapata decent life. Hata Your Excellency, ndani ya hapa kuna mahali wakina mama wale wako na watoto wadogo, mama ataingia ndani aende kunyonyesha mtoto. Your Excellency, hii ndio promises ulitupatia in 2022. Ulikuja kwa wananchi kuambia uko na manifesto, na sisi kama watu wa Narok County, Your Excellency, tunafuata manifesto, hatufuati watu wa fitina, hatufuati watu wenye ukabila, hatufuati wakorofi, tunafuata watu ambao wako na maendeleo, na ni wewe Your Excellency. Your Excellency, watu wa Narok County tushajipanga vizuri. Nataka kuuliza watu wetu, kila mtu achukue identity card akitil kurayat siketesetai 2027 kele tariki 10 akele two term. Bora two term nebo Chemalel, two term, two term.
Haya.
Mungu awabariki sana.
Haya.
Achama kongoi missing.
Mheshimiwa Tunai, Tunai, Tunai. Ama huyo mama.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Watu wa Emurua Dikiir, watu wa Emurua Dikiir, nawaletea salamu kutoka Narok North. Hebu mambo ni nini? Mambo ni nini? Hata mimi kule ninatoka, mimi ndio mbunge wa Narok North, na safari hii tunasema ni two term, two term, two term. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Kitilai. Mheshimiwa Kitilai.
Haya, haya, harambee! Tuta harambee! Watu ya Emurua Dikiir muko sawa? Muko laini? Muko tutam? Mheshimiwa Rais, nataka kusema asanti, maendeleo umetuletea Narok County kutoka jana. Tunasema asanti na tukae ndani ya chama na tuseme tutam. Msikubali wale watu wanatoka nje kuja kutudanganya. Asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Tunai.
Harambee! Hebu nione mkono ya two term. Basi, Your Excellency, mimi ni tukiwa hapa tunakushukuru sana. Hii kaunti ya Narok kwa Kenya yote sasa, Narok iko mbele kwa kila kitu, si namna hiyo? Na hiyo ni kwa sababu ya rais wetu. Mimi nikiwa kiongozi mmoja wa sehemu hii, tunasema jamii yote ya Kipsigis na Maasai waishi kwa amani, ile ndio tupate maendeleo, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka tu niseme asante Your Excellency. Wakati huu tutashirikiana viongozi wote, tuwe wote amani, ndio twende mbele, si namna hiyo? Na mimi nikiwa Kirkit, si namna hiyo? Si namna hiyo? Senator Narok 2027 ni nani? Ni nani? Wapi mkono wa Tunai Senator? Asante sana. Thank you.
Haya ni leader wetu wa majority.
Yesu asifiwe. Kotach President en koroni. Mheshimiwa Rais, koroni Emurua Dikiir koribe Jehova nemi kipsengwet ak inye itar tabusiek chwak. Amang'u Mheshimiwa Rais kekerchigei kit neu koroni. Koroni ko en kenyisiek chechang ko kikotebi kokaseret kabilani. Kotimokisopche en inye Your Excellency, oye komomi sobet betut age. Unoto anan maunoto? Mheshimiwa Rais, amache awekun kongoi. Kaing'alal ng'alekab barabarosiek, kaimwa chebo stimet, kaimwa chebo sukulisiek, kimoche any imwa chebo tongilo.
Yai swane nemi koroni makimwochin chi. Ketuiyo ak Tongilo koui. Kit nekimoche iyai, Your Excellency, tet ng'alekab kabatisiet en koroni. Amoche iyokunen mheshimiwa nenywan ng'alekab kawek, ng'alekab sukaruk koba bichu mbar sikonyor uchumi nebo ng'weny. Mheshimiwa, Your Excellency, boisiet nekiyoe siketuiyo ak Tongilo en koroni komakimwochin chi. Iyokunen mheshimiwa kawek akot milion 2, 2 million seedlings chebo ng'alekab coffee kobwa koroni. Si en kenyisiek alak 3 4 komokorek akichek bichu kou biik alak. Saenyun, Your Excellency, kongebwone en barak ko kakere ng'weny ak alelen ingotoret Jehova iwe baka 2032. Tun imondoi en 2032 komomi chikosiechu eb suswek chemi Emurua Dikirr ini. Ko kakotech akichek bichu korik kou biik alak. Iman anan maman? Iman anan maman? Nebo mwisho, Your Excellency, ko kakas ng'oliot nekemwa. Oye osomok biikab gaa. Yan kait president koroni, ongong'ololwech maendeleo. Ng'alechu boriet ongemwa tugul kole ngobek. Ingobek. Shindwe kole shindwe. Makemoche kabisa chemarket, ongechomyen ak keeku kit agenge kotestai akine Emurua Dikirr koek kapchumba kou emotinwek chun alak. Kongoi mising, ngoberurok Jehova.
Haya, tutam, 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 tutam. Harambee! Harambee! Nionyeshe tutam ya rais, tutam ya rais. Your Excellency, I am very grateful today that you are in Emurua Dikiir. Mimi nachukua nafasi hii kukuambia karibu sana. Vile ulimaliza shida ya Ang'ata Barikoi, vile ulimaliza shida ya Narok South, vile ulimaliza shida ya Nakuru, Your Excellency, tuko na shida hapa Emurua Dikiir kidogo ya shamba. Kuna shamba ya Ololosokwan, Your Excellency, watu hawana title deed. Na kuomba ukitoka hapa, Your Excellency, tulikuona vile ulifanya Mau na tunakushukuru. Tulikuona vile ulifanya Ang'ata na tunakushukuru. Tuliona vile ulifanya Nakuru na tunakushukuru. Nasema ukitoka hapa utuhakikishia kwamba title deed itafika next week ama ile wiki ingine ya Ololosokwan. Otherwise I commit to you, Your Excellency, that I will forever be peaceful. I will do my campaigns peacefully. I and my people will support you unconditionally and peacefully. Hallelujah. Asante.
Harambee! Harambee! Tutam chebo rais, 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 rais. Mheshimiwa Rais, aeri MCA nebo reu, onan amwa ale itaga. Chamwon en koming'inetab kei amwa ng'alek oeng. Mara to ming'in lakini ng'alek cheasomin. Emurua Dikiir ini kotakoming'in lakini kawek kongoi inamech eut. Ng'alekab sitimet en koroni komite 7%, kanabwech ot singoite 27 kemi 70%. Amache asomi rais kora en koming'inetab kei namwech lagok ot kenyorun biik chebendi parastatal sikonamwech chechang en ireu. Kitinye biik chekikesir en yu chechang ak asome alelen kimoche biikab Emurua Dikirr kiyome koik agenge, Your Excellency. Nanawe kongoi itagat kila kwa niaba nebo meng'ik chebo yu. Asante sana.
Soy South aseme chamgei.
Harambee. Kolobo tutam oborwon ole iyo, oborwon, oborwon, oborwon. Kongoi mising. Ane ko Mheshimiwa Joseph Tonui, MP nebo Kuresoi South. Ane nekianomchi Mheshimiwa Johana Ng'eno kasit en National Assembly. Ak amache amwowok biikab Emurua Dikirr alenjok ele kikabakaken Johana Ng'eno kasit asiptoi akobo boisionikab Emurua Dikirr. Amache ahakikishan ale kakitar kou ele kikapanganda Johana Ng'eno. Maunoto? So aitu toitu kwane ai kinyokisibote boisionik tugul. Sasa otil kipandet any ak oku birikab kura.
Ng'alechon opongoni. Thank you so much.
Kakekoshine kakibe kipkutinak kole oribe kalyet akobendi pamoja akotile kurayat asopangan bandap tai. Kongoi missing, koberurok Kamuktaindet achamok nemomi komosin. Thank you very much. God bless you. Kongoi.